Haleluya. Sipatie Bwana makofi na vigelegele. Siongeze makofi na vigelegele. Amen. Yes, nashukuru kuwa mbele zenu asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa Joshua. Natokea Kakuma. Nimefurahi kuona watu wengi mahali hapa ambao nafahamu. Ni baraka sana, najisikia kuwa nyumbani. Amen. Yes, sitasema huduma yangu, lakini wakati nitahubiri utalitia mahali yenyewe unataka. Amen. Yes, nashukuru kukutana na prophet. Mungu akubariki sana. Na nashukuru kupewa nafasi ya kusimama mbele zenu. Sio rahisi mtu kusimama mahali na haujulikani kihuduma. Lakini tunashukuru Mungu kwa hii neema na kibali. Ninaamini kuna kile Mungu atafanya juu ya maisha yako tarehe ya leo. Amen, amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Natamani amena yako ikuwe zaidi ya jirani yako, ili kwamba Mungu akafanye kitu katika maisha yako tarehe ya leo. Wakati utakuwa unasema amen, amena yako ikuwe zaidi ya jirani yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza amena zaidi ya kawaida. Haleluya. Wakati unasema amen, tunaona kuna vitu vinafunguliwa katika maisha yako. Kuna mambo Mungu anaanza kuifanya katika maisha yako wakati tunasema amen. Haleluya. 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 Amen. Nasikia uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Nasikia neema ya Mungu iko mahali hapa. Nasikia ishara za Mungu ziko mahali hapa. Nasikia miujiza ya Mungu iko mahali hapa. Na kuna kitu Mungu anaenda kufanya katika maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Tusome maandiko. Tunasoma kitabu ya Mwanzo 1:4. Tunasoma katika jina la Yesu. Kitabu ya Mwanzo 1:4, maandiko yanasema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Amen. Tuko na somo ambalo nasema nguvu ya neno. Salimia jirani yako, mwambie nguvu ya neno. Yes, ndio somo tutaifundisha tarehe ya leo. Natamani nipatie masikio ili kwamba Mungu aseme na wewe. Nguvu ya neno. Katika neno kuna nguvu. Na neno ambalo nitaizungumza tarehe ya leo sio neno ya kawaida, ama sio neno ambayo unazoea kuiongea, ama sio maneno ambayo tunazoea kuisema, lakini neno ambalo tutaizungumza tarehe ya leo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Biblia inasema hapa ambako tunasoma ya kwamba wakati Mungu aliziumba mbingu na nchi, Bible inasema ya kwamba giza na nuru ilikuwa ikichangamana pamoja. Yaani kwa tafsiri nyingine ilikuwa ikiishi pamoja. Giza na nuru walikuwa wakiishi pamoja. Na Mungu akaruhusu ikuwe hivyo. Yaani inamaanisha ya kwamba kuna mambo, kuna maisha mengine ambayo unaweza kuipitia ambayo Mungu anairuhusu. Sio uchawi, sio mapepo, sio laana, lakini Mungu anairuhusu.
Yes. Yes.
Sio laana ama sio mikosi ya familia, lakini ni Mungu anairuhusu. Bible inasema ya kwamba nuru na giza walikuwa wote wanakaa pamoja. Lakini Biblia yangu inasema ya kwamba kuna siku Mungu akaamua akasema ya kwamba ni lazima nitenge giza na nuru. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Si Mungu akutenganisha na shida yako tarehe leo.
Nasema si Mungu akutenganishe na shida yako tarehe ya leo. Mungu akaruhusu siku moja akasema, kwanza leo ikuwe nuru. Nuru Mungu akaita mchana na giza akaita jioni.
Yes.
Wakati mwingine tunapitia shida na watu wanatuamua vibaya. Wakati mwingine unapitia magonjwa na watu wanakuamua vibaya. Lakini sikia nikwambie, nataka nipatie pole yule adui yako, ni kwa sababu Mungu hajaamua. Lakini siku Mungu ataamua, kuna siku yenye watakosa maneno ya kuongea. Nasema kuna siku watakosa maneno ya kuongea. Sikia, ungali napitia ile ambayo unaipitia kwa sababu Mungu hajaruhusu bado, na Mungu anaruhusu giza na nuru wakae pamoja. Bado anaruhusu magonjwa na wewe mkae pamoja. Bado anaruhusu shida fulani ambayo uko na wewe mkae pamoja. Lakini siku yenyewe Mungu ataruhusu kukutenga na hiyo shida, ndio siku yenyewe utashuhudia. Na ile siku ikuwe leo. Si ile siku ikuwe leo. Nasema ile siku ikuwe leo. Amen. Sijui kama uko hapa. Uko na mimi kweli? Haleluya. Kama uko hapa fanya hivi. Amen. Nguvu ya neno, sikia. Kuna shangazi zako na ndugu zako wenyewe walikutupiaka maneno wakasema wewe hutaendeleaka, hautawahi faulu, hautawahi fanyikiwa, hautawahi olewa, hautawahi pata kazi. Lakini tunatangaza tarehe ya leo, Mungu anaenda kukutenga na ile maneno katika jina la Yesu, kwa maana yeye ndiye neno ya uhai, na akisimama kusema neno, vitu vilikuwa vimekufa vitapata uhai tarehe ya leo.
Yes.
Sikia, hata kama walisema ya kwamba utakufia pale, hata kama walisema ya kwamba hautaendelea, hata kama walisema kwamba hautafaulu, natangaza kama nabii aliye hai ya kwamba tarehe leo Mungu anaenda kutenga nuru na giza katika jina la Yesu. Sema amena mara tatu kama unaamini. Biblia yangu inasema Yesu anafika kukaburi ya Lazaro. Alipofika kukaburi ya Lazaro, maandiko yanasema ya kwamba alipokaribia Martha, Bible inasema ya kwamba Martha na Yesu anauliza Martha, mumemtia wapi? Martha akasema ananuka sasa. Familia ilikuwa imefika mwisho, wakatia pointi, wakafikiria kwamba ndio mwisho. Sikia nikwambie, wakajaji. Ona, Yesu alikuwa ni rafiki yake Lazaro. Amen. Na wakati msiba ilifanyika siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, wakafikiri ya kwamba jinsi Yesu hakufika, labda alikuwa anatafuta chakula kwa Lazaro, labda alikuwa ni rafiki mwenye anatafuta faida. Lakini sikia nikwambie, Yesu sio rafiki wa faida, lakini ni Yesu ni rafiki ambaye anakuja kuleta uzima katika maisha yako. Lakini marafiki wa dunia hii ndio wenyewe wanatafuta faida. Kama kuna mtu mwenye ungetafuta na nguvu sana ni Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Amen. Sikia, Betania Wayahudi wakashindwa, wakakosa ufunuo, wakashindwa kujua kwamba huyu ambaye tunaongea naye ni neno, na neno hana mipaka. Sasa ilibidi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Yesu akapiga hesabu. Katika Wayahudi ilikuwa wakati mtu anakufa, ikifika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, huwa roho yake bado huwa inafanya nini? Inatembea tembea. Sasa Yesu akapiga hesabu, angelienda siku ya tatu Betania mfufue Lazaro, wangesema haiko yeye alimfufua,
Yes.
wangesema alikuwa kingali bado anafanya nini? Anapumua. Sasa ilibidi Yesu aende siku ya nne akute Lazaro ananuka, anaoza tu, wakati atasema Betania nzima iamini neno. Ndio maana natangaza mchana wa leo, Mungu angali achilia ile shida, kwa sababu watu wa familia yako siku moja waamini ya kwamba Mungu ambaye unamwamini ni Mungu ambaye yuko hai.
Hallelujah. Yes.
Natangaza kwamba watu wa jamaa yako watafuata Mungu wako.
Amen.
Sikia, nasema watafuata Mungu wako. Uiamini wala usiamini, watafuata Mungu wako. Useme neno wala usiseme, watafuata Mungu wako. Bible yangu inasema kwamba wakati ilifika siku ya nne, masifa Yesu akaingia Betania. Wakati mtu ananuka, wakati mtu anaoza, wakati mtu anakuwa hana jina, sikia, Mungu atakuja kwa maisha yako wakati majirani wote walikutupa, wakati ndugu zote walikutupa, wakati marafiki walikuacha, wakati watu wa karibu yako walikuacha, ndio wakati Yesu atakuja karibu yako. Sikia, angalia nikwambie, ule rafiki uko naye angali karibu yako kwa sababu angali anampea vitu, angali karibu yako kwa sababu kuna vitu vyenyewe unavifanya kwake, angali karibu yako kwa sababu kuna bili unamlipia. Lakini wakati utakuwa mgonjwa, wakati utakosa, utamtafuta, utamuona.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nimeingia hapa, nilikuwa nimeandaa somo nyingine. Nilikuwa nimeandaa somo nyingine. Wakati nimekaa hapa, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia fungua kitabu ya Mwanzo. Hii ndio unabii ambao nataka useme. Haleluya. Kwa hiyo hiyo unabii kamate iko yako. Na naamini ukichukua hii unabii mwaka 2026 maisha yako yanaenda kubadilika. Marafiki wanafiki walikutawala. Marafiki wanafiki walikuzunguka. Marafiki wasiofaa walikukaribia. Lakini natangaza tarehe ya leo, huyu Mungu alipatie neema, alipatie kibali, akuletee watu wanaofaa, akutenge na watu wasiofaa, akutenge na watu wabaya, akuletee watu wa maana. Na njoo hapa nabii wa Mungu akasema, Mungu akuletee watu wa maana. Mungu akuletee watu wa maana. Amen. Inafika siku ya nne, Yesu neno anaenda Betania. Na alipoenda Betania, Biblia yangu inasema ya kwamba alipofika wale watu, unajua katika msiba, si ya kutinda msiba, watu wanacheza madame maludo, wanaongea sana. Wakasema huyu rafiki yake, Wengine wakasema anakuja siku ya nne kwa sababu alishaanza hatafufuka na hakuna mtu mwenye atakayemlaumu. Sikia, mambo ambayo Mungu anakuwazia ni Mungu ndiye anajua peke yake. Hata ndugu zako hawajui, hata rafiki zako hawajui, hata watu wa karibu yako hawajui. Maisha yako kwa mikono ya Mungu peke yake. Walisema utakufa, natangaza ya kwamba maisha yako kwa mikono ya nani? Sikia, hautakufa. Nasema hautakufa. Hautakufa. Sikia, kuna yule ambaye yuko pale ni responsible wa maisha yetu, ambaye halali usiku wala mchana, anakuwazia mema na kukupangia mema. Wakati wanapanga mabaya juu yako, anasimama anasema, huyu ni mwanangu, ile mauti hatampata. Walipanga accident juu yako, anasema huyu hatafanya accident kwa sababu ni mwanangu, kwa sababu anakuwazia mema. Ilibidi siku ya nne aingie pale. Na alipoingia pale Betania, Yesu akauliza Martha, sikuambia kama mkiamini mtaokoka? Martha akasema ya kwamba eti rafiki yako ananuka, ananuka sasa. Biblia inasema Yesu akatoa machozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitu kilifanya Yesu atoe machozi haiko kwa sababu Lazaro alikuwa amekufa, lakini kilichomfanya atoe machozi ni mahali kwenye walimtia Lazaro. Kitu kinafanya Yesu atoe machozi juu yako, anaangalia mahali kwenye walikutia. Walikutia chini ya bahari, wanafunga maisha yako. Wanasema huyu tunamfunga chini ya bahari ili asiwahi fanyikiwa. Wanakamata ndoa yako wanaifunga chini ya mti. Wewe unatembea lakini kiwiliwili yako iko chini ya mti. Tarehe leo neno nasema neno watakuachilia pale chini ya mti na maisha yako yataendelea katika jina la Yesu. Kama naamini sema inawezekana. Sema inawezekana. Wengine wakamtia makaburini, wako makaburini, lakini bahati yako wanaitia kwa mtu fulani. Sasa natangaza hivi, kule kwenye wanaitia bahati yako tunainyang'anya na tunakupatia nayo katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. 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 Sema Baba, nitetee sasa. Hukumu ya watu inapita.
Maneno ya watu noma kama mishale ya moto. Mchana wa leo, Yesu nitetee sasa. Natangaza Yesu akutetee sasa katika jina la Yesu. Mahali ambako Yesu alikuwa akatoa machozi. Martha ni dada yake Lazaro, Maria ni dada yake Lazaro, lakini akasema ananuka sasa. Mwenye ambaye hata kuacha hata walikutia mahali pabaya ni Yesu peke yake. Lakini marafiki wa dunia hii, wakati tu utakufa, nasema hata alikuwa rafiki yake, anasema anaanza nuka, mtie kule. Haleluya! Sikia, wangali na kusogelea kwa sababu unganatia perfume nzuri ya bei kali, unavaa vizuri na unasema hawa ni marafiki wazuri, lakini wakati ile perfume itatoka, pumzi inakatika, ama wakati yenyewe utakuwa na magonjwa ambayo itakuwa haifai ya kupozesha mwili mzima, magonjwa ambayo itakuwa ambayo si ya kawaida. Sikia, watu marafiki utawahesabu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia haujawahi kuona kuna wababa walitupa watoto zao? Haujawahi kuona kuna mama ambaye alitupa watoto wake? Ni kwa sababu iko na moyo ya binadamu. Lakini Yesu ambaye anahubiri tarehe ya leo, ambaye ni neno, hakuna siku ambaye atawahi kukuchoka. Hakuna siku ambaye atawahi kukuambia basi. Hakuna siku ambaye atawahi kukuacha. Wakati ndugu zako wanalala, yeye yuko macho kwa ajili ya kukulinda. Wakati ndugu zako wanaenda, yeye yuko pale tu kukutetea. Wakati ndugu zako wanakuachilia, yeye yuko pale tu kukushikilia, kwa sababu yeye ni mtetezi, yeye ni mwamba imara, yeye ni mtu ambaye hawezi kutuacha.
Yes.
Biblia inasema Yesu akalia akatoa machozi, na alipofika mbele ya kaburi akamwita Lazaro. Kwanza kabla niende huko, Biblia yangu inasema ya kwamba akaambia Martha. Kwa tafsiri nyingine, si Martha alisema ananuka sasa. Akaambia Martha, liondoeni lile jiwe. Amen. Kabla sijaenda mbali, wacha nitie ufunuo hapo. Bwana asifiwe. Martha alisema, alianza na kusema ananuka. Ndugu zako walisema unanuka. Wakasema huyu hatawahi fanya nini? Fanikiwa. Hatawahi pata pesa. Hatawahi endelea. Lakini naona wote watumikisha katika kampuni yako. Naona watumikisha katika kazi zako. Naona wapatia kazi katika kampuni yako. Naona wanakuja pale wanakaa chini wanasema ungenisaidia kazi niifanye, na Mungu aifanye katika jina la Yesu. Sema Baba, ifanye kwangu na Bwana ifanye kwako kwa jina la Yesu. Naona wanakuja wakijibembeleza, wakipiga magoti, wanasema nipe kazi, na Mungu ataifanya. Yesu akasema nifanye, niondoeni lile jiwe. Ya. Haleluya. Haleluya. Liondoeni lile. Kwa tafsiri nyingine, Yesu alitaka ambia Martha ya kwamba wewe ulisema ananuka, na wewe utatoa nini? Lijiwe. Naona watu watakao kusukulia gari ni wale adui zako. Watu watakao kusukumia gari wakati unakwama kwa matope ni wale adui zako. Watu watakaochukua ile biashara yako na kuipeleka pale kwenye unafanya biashara ni wale adui zako. Eske hii kitu ni ya mtu kweli hapa? Ingekuwa yako ungesema amen zaidi ya kawaida. Ungesema amen zaidi ya kawaida. Haleluya. Yesu, ona, Yesu ni Mungu. Sasa alitembea na Martha, asingelimwambia kwa sababu ulisema ananuka na mimi niseme umrudishie. Ilibidi Yesu amwambie liondoe lile. Hata kama Martha alisikia harufu, hata kama Martha alifunga mapua, lakini alifanya nini? Hata kama adui zako watakuwa ndani ya moyo hawataki, lakini maisha yote waimpose kufanyia kazi. Haleluya. Sikia, narudilia kusema hivi.
Tuambie.
Hata katika moyo hawatakataa.
Ndio.
Katika moyo wanakataa, hawataki. Lakini maisha itawaimpose kufanya nini? Haleluya. Maisha itawaimpose kukutumikia. Maisha yao itawaimpose kukufanyia kazi. Maisha itawaimpose kufanya nini? Kukusukumia gari. Hata kama matope itawapata, hata kama uchafu itawapata, kwa sababu ya maisha itakuwa mambo yanakataa. Hakuna jinsi ya kufanya, itabidi wakufanyia kazi. Haleluya. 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 Ilibidi Yesu amwambie liondoeni lile jiwe. Wakati walipoliondoa jiwe, Biblia yangu inasema ya kwamba Yesu neno akasimama, akasema Lazaro toka. Sikia, kilichokuwa Lazaro haiko vitu vingine, lakini ni neno. Ni neno. Nasema ni neno. Alipomwita Lazaro, kinachonibariki niki? Martha na Maria walikuwa walishapanga kaka yao jina. Inawezekana hata sisi kuna wakati mwingine tunapanga watu waliokufa majina, tunasema marehemu fulani, si ndivyo?
Ndio.
Ama sio hivyo?
Hivyo.
Mtu akikufa tumuite jina yake, si ndivyo?
Ndio.
Hatutamwita fulani, tunasema marehemu.
Fulani.
Lakini kinachonibariki, Yesu hakuita Lazaro marehemu, alimwita tu kwa jina lake marehemu.
Pana.
Hata kama Martha alisema ananuka, yeye Yesu alimwita nani? Lazaro. Sikia nikwambie, watu wote watakukataa, watu wote watakuacha, watu wote watakutupa, watu wote watakupanga majina, lakini kuna yule ambaye atakuita jina inayofaa.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Eh.
Kuna yule ambaye hata kuongelea vibaya.
Ndio.
Kuna yule ambaye hata kuheshimisha. Biblia inasema akamwita Lazaro, toka.
Amen.
Na Lazaro alipokuwa ndani akasikia. Sikia, hapa kuna ufunuo. Swali yangu ni hii. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Swali yangu ni hii.
Ndio.
Lazaro alitoka mule ndani akifungwa sanda. Amen. Nifuate vizuri hapa, nifuate vizuri. Alitoka ndani ya kaburi anafungwa nini? Sanda. Na mtu anayefungwa sanda hawezi kutembea vizuri. Niongo ni kweli? Ndio maana wakati alifika nje ilibidi Yesu aseme mumfungue. Si ndivyo?
Ndio.
Ama sio hivyo?
Hivyo.
Haleluya.
Haleluya.
Narudilia ili tupatane vizuri. Nasema hivi, wakati Lazaro alikuwa ndani, anatoka nje, wakati alisikia sauti, Biblia inasema alitoka akifungwa sanda. Alipofika pale kwa mlango, Yesu akasema mfungue sanda aende.
Ndio.
Swali yangu ni hii, pale ndani ya kaburi alitoka aje na alikuwa akifungwa sanda?
Hapo sasa.
Neno lilikuwa ameshaongea.
Amen.
Wacha niongoze ufunuo hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu mtu aliyefungwa sanda hawezi kutembea vizuri.
Ndio.
Sasa inawezekana wakati alikuwa kukaburi alitoka pale ndani akifanya nini? Akirukaruka. Naona Yesu akikurusharusha, akikufikisha mahali kwenyewe haungefikaka. Kama ni wewe ungesimama ukiruka mara tatu, na ifanyike kwako kwa jina la Yesu. Ruka mara tatu na ifanyike kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Walibaki wakikucheka, walikusengenya muda mwingi, lakini naona Bwana anakuvusha mara tatu ya pale. Naona nakurusharusha zaidi ya kawaida. Haleluya. Anakurusharusha, anakurusharusha zaidi ya kawaida. Nasema zaidi ya kawaida. Nasema zaidi ya kawaida. Nasema zaidi ya kawaida. Sikia, kuna ufunuo mmoja nilisema wa kanisa yetu. Nikasema hivi, aliyefanya harusi mbele yako, aliyefanya harusi mwaka wa 2000, ile neti ambayo alivaa ilikuwa ni neti ya mosquito mfano. Ukiangalia hiyo foto nyuma hiyo maneti, Ukiangalia vizuri hiyo foto ya mama yako alifanya harusi, hawezi kuiangalia, hawezi kuangalia mara mbili. Lakini wanaofanya harusi leo, neti zinatoka Turki, zinatoka London, zinatoka Uingereza, zinatoka Marekani.
Ndio.
Nataka nikwambie hivi, waliokutangulia acha wakutangulie, lakini vinavyokawia ni vya baraka sana. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Ni kama utanielewa, ni kama utanielewa vizuri.
Rudia kidogo.
Umenielewa vizuri kweli? Ni kama utanielewa. Nimesema hivi, wanaokutangulia acha wakutangulie, lakini wewe baraka yako si ya kawaida.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Niongeze ufunuo. Biblia inasema ya kwamba katika wakati Nuhu anajenga safina, maandiko nasema Nuhu akatuma kibombobombo, akatuma njiwa iende angalia kama maji imefanya nini, imekauka.
Kauka.
Kinachonibariki ni hiki, walitoka katika dirisha wakaenda kuangalia, walipokwenda wakabakilia kule.
Ndio.
Tembo hapa, tembo angekuja kuuliza Nuhu, mbona umetupendelea? Umeacha tu hao manjiwa njoo waende, sisi ukosa kutuambia twende. Tembo akakosa ufunuo kwamba wewe tembo hautaenea kwa dirisha kwa sababu uko mnono, wewe utaenea kwa mlango. Nataka nitangaze jambo, adui zako watakuachilia pasipo kuambia. Nasema hivi, shida yako usidili na maadui, lakini acha Mungu adili na nani? Ndio vizuri. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana maandiko yanasema vita sio vyetu, vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Wakati mwingine Mungu anapenda tumwachie vita ili yeye apambane navyo vizuri, lakini ukisimama upambane nao hautawaweza. Lakini ukisema Baba, unasema kama Paulo, na yaweza yote katika yafanya nitiaye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu inasema kwamba wakamwacha aende. Kinachonibariki niki? Betania yote ilikuwa nasema Yesu. Betania yote ilikuwa inaongea maneno mabaya. Maandiko yangu nasema ya kwamba ile siku Betania wakaamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Nataka niongeze kitu hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zako, familia zako hawajaamini kama uko na Mungu kwa sababu Mungu hajasema neno. Unanielewa vizuri? Nasema hivi, maadui zako wenyewe wanakuikalia kikao siku na mchana. Sikia, hawajabadilisha lugha ama hawajabadilisha usemi kwa sababu Mungu hajasema neno. Lakini wakati Mungu atasema neno, naona wakibadilisha maneno wanasema tulikuwa hata tukikuombea kwa siri bila wewe kujua. Tulikuwa ndugu zako bila wewe kujua. Tulikuwa rafiki zako bila wewe kujua. Ne. Si neno ivae mwili katika maisha yako. Nasema neno ivae mwili katika maisha yako. Nasema neno ivae mwili katika maisha yako. Hii mwili sivae neno katika maisha yako. Haleluya. Naona Yesu, tunakamata mtu wa pili. Yesu iko na wanafunzi na watu wanaelekea katika mji ambao unaitwa Naini. Walipoelekea katika mji huo, Biblia inasema kulikuwa mama ambaye alifisha mtoto. Na ule mama alipofisha mtoto, Biblia inasema ya kwamba wakamsaidia jeneza. Wakabeba jeneza wanaenda kuzika. Biblia yangu inasema ya kwamba hiyo mji ilikuwa ikizungushwa na kuta. Na Yesu naye alikuwa nje ya kuta, lakini makaburi ilikuwa nje ya mji. Na Yesu naye anatoka nje ya mji akielekea wapi? Akielekea katika huyo mji wa Naini. Biblia yangu inasema Yesu akafika kumulango. Na huyo mama naye akafika kumulango, anaenda kuzika mtoto. Maandiko nasema mama alikuwa matumaini imeisha. Na huyo mama akafikiri ya kwamba wale watu wanapeleka ile maiti wanamsaidia. Kumbe walikuwa hawamsaidii, wanaenda kuzika mtoto wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu ambao wanafikiri wanakusaidia. Kuna watu wanafikiri kwamba ni ndugu zako. Kuna watu wanafikiri kwamba ni rafiki zako.
Kumbe wako wanaharibisha maisha yako kwa siri bila wewe kujua. Kumbe wanaenda kukuangamiza bila wewe kujua. Kumbe wanaenda kukua bila wewe kujua. Ule mama akafikiri ya kwamba huyu hawa ni mandugu ambao wamenisaidia kwenda kuzika. Akakosa ufunuo kujua kwamba mtoto anaenda kuzikwa na ndio itakuwa mwisho wake. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kinachonibariki ni hiki. Yesu akafika kwa mlango. Na hao nao wanatoka kwa mlango. Yesu akaambia ule mama akaambia Yesu. Akaona iko nalia, mama akasema ya kwamba mtoto wangu anakufa na tunaenda kumzika. Kinachonibariki ni hiki. Wale ambao walibeba maiti, Yesu akawaambia mshushe. Amen. Akamwambia mshushe maiti. Sikia, nataka niseme hivi. Kuna watu walikushikilia, kuna watu walikubeba miaka, lakini leo wanakuachilia. Nasema leo wanakuachilia. Naona Yesu anawaambia wakushushe. Walikutia kama ni wapi sijui. Wako hapa na wako katika kijiji yenu huko Kongo, kama ni wapi, kama ni Kikuyu, kama ni wapi sijui. Naona Yesu anaingia mwa ile mji, anaenda sema mumshushe katika jina la Yesu. Wako hapa, lakini kuna watu wanatembea na maisha yako kile kipare, wanatembea na maisha yako mahali fulani. Leo inaona Yesu anasema wakushushe, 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 wakushushe. Nasema wakushushe, nasema wakushushe, nasema wakushushe. Bariki sana, wakushushe. Haleluya. Eske neno ni yako kweli? Hii neno ni yako? Kama ni yako sema wanishushe, sema wanishushe, sema wanishushe. Haleluya. Yesu akawaambia mumshushe huyu mtoto. Oh, kinachonibariki ni hiki, mara moja wa kukaa, kwa sababu neno lisema. Na mchana wa leo naona neno nasema wakushushe tarehe ya leo. Wazee walikusumbua, mapepo yalikusumbua, majini yalikusumbua, mababu walikusumbua, laana zilikusumbua, lakini tarehe ya leo Yesu anasema, Yesu anasema, Yesu anasema, Yesu anasema wakushushe, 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 wakushushe. Wakamshusha. Kinachonibariki ni hiki, kukaburi ya Lazaro, neno aliposema, maandiko nasema Lazaro akarudia kwa mzima. Nataka nitangaze neno hapa. Waliokuangamiza na kukupangia mabaya walifikiria kwamba maisha yako yanaishia pale, lakini vitu vyako vilivyopotea, vitu vyako vilivyoibwa, vitu vyako vilivyokufa vitarudia vile vile katika jina la Yesu. Wakati Lazaro alifufuka, hakufufuka na sura nyingine. Wakati Lazaro alifufuka, hakufufuka na appearance nyingine. Alikuwa ni ule ule Lazaro. Napanda viwango kusema kwamba pesa zako zilipotea, uchumi yako ilipotea, ndoa yako ilipotea. Tarehe leo Bwana anarejesha kwa jina la Yesu. Furaha ya ndoa yako ilipotea, tarehe leo inarejea kwa jina la Yesu. Nasikia neema iko hapa. Nasikia Bwana akirejesha vitu mahali hapa katika jina la Yesu. Unaingia mu 2026 na vitu vyako. Unaingia mu 2026 na baraka yako. Unaingia mu 2026 na neema yako. Unaingia mu 2026 na ndoa yako. Unaingia mu 2026 na heshima yako na safari yako. Ya. Naona Baba akiachilia heshima, akiachilia makazi, akiachilia safari kwa jina la Yesu. Sema Baba, sema Baba, leo, leo vitu vyangu vinarejea, vinarejea, kwa sababu neno alisema na Lazaro alitoka. Sikia nikwambie, walifikiria kwamba maisha yake yanaishia pale. Walikuwa wanafikiria kwamba Lazaro maisha yake yanaishia pale. Lazaro alipofufuka, kama Lazaro alikuwa na fiancé sijui, kama alikuwa na mke sijui, lakini sikia, wakati Lazaro atafika kwa mke wake ama kwa mtu ambaye alikuwa ameoa mke wake, Ama kwa mtu ambaye alikuwa na fiancé wake, wakati tu Lazaro atafika, ni lazima yule mtu amwache, kwa sababu atasema ni mzimu. Sikia nikwambie, na wewe uko mzimu katika Kristo, kwa sababu ulikufa na Yesu na ukafufuka naye. Na kuanzia leo maadui zako waanze kukuogopa kama mzimu, kwa sababu mimi na wewe tuko mizimu. Eske kuna mtu anaelewa hii neno kweli? Kuna mtu anaelewa hii neno kweli? Nasema mimi na wewe tuko mizimu. Tulikufa na Yesu na tukafufuka naye. Ya. Ndio maana hakuna neno juu ya maadui kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu sisi tuko katika mikono ya Bwana. Wewe uko katika mikono ya Bwana. Na tarehe ya leo, jinsi Mungu alitenganisha giza akaitenganisha na nuru, tarehe ya leo aanze kukutenga na magonjwa. Tarehe ya leo aanze kukutenga na laana. Tarehe ya leo aanze kukutenga na mikosi. Tarehe ya leo aanze kukutenga na ile shida, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Njia tatu ambayo Mungu anaitumia, ambayo neno anaitumia kwa kurejesha haki yako. Haki yako ilipotea, haki yako iliibiwa, haki yako iliporwa, haki yako waliiba. Lakini siku ya leo Mungu atatumia hizi njia ili kukurudishia haki yako. Na njia ya kwanza atakayoitumia, haki yako atairejesha vile vile jinsi ilipotea. Kama kuna kiwango ya pesa ilipoteaka, itarudia vile vile. Huyu mjane, huyu mama wa mji ambao unaitwa Naini, Biblia inasema Yesu aliposhusha ile sanduku, mtoto wake akafufuka. Na mtoto alipofufuka alikuwa ni ule ule. Alikuwa ni ule ule kubadilika. Ndio maana tunatangaza, kuna watu walipenda kucheza cheza ndoa yako. Tunasema tarehe ya leo ndoa yako inarejea katika jina la Yesu. Kuna watu wamefurahi, wamesema ya kwamba wamekutenganisha wewe na mume wako, wamekutenganisha wewe na mke wako. Tarehe ya leo tunasema ya kwamba wataachilia katika jina la Yesu. Walikupora kazi, walikupora kazi, walikuibia kazi, walikuibia uchumi yako. Naitangaza kama nabii aliye hai, huyu Mungu anijalie neema, huyu Mungu anipatie kibali. Ya. Ile akirudie, ile kazi yako irejee, ile pesa yako irejee. Nasema irejee, nasema irejee, nasema irejee, nasema irejee, nasema irejee, nasema irejee, nasema irejee. Sikia, itarejea. Na kuhubiri Mungu aliye hai, na kuhubiri Mungu anayeishi, na kuhubiri Mungu anayesema, na kuhubiri Mungu ambaye ni neno, na kuhubiri Yesu ambaye ni neno. Ya naona Ezekieli wa Mungu anampeleka mponda mifupa mikavu. Biblia yangu nasema ya kwamba Mungu anaambia Ezekieli, tabiri kwa ajili ya mifupa mikavu. Lakini Ezekieli akasema, Bwana ni wewe wajua. Ezekieli akasema, kama Mungu umesema ni mimi ninajua. Ezekieli akasema, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno, lisikieni neno, lisikieni neno. Na mimi nasema shida yako sikie neno. Nasema hivi, shida yako sikie neno, magonjwa yako sikie neno, umaskini yako sikie neno, kwa jina la Yesu. Ezekieli akasema, mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Naona tarehe leo wachawi waliokufunga miaka leo wanasikia neno la Bwana na wanakuachilia. Ya. Waliacha mifupa katika biashara yako, lakini leo hii biashara yako inapata uhai. Nasema biashara yako inapata uhai. Nasema ndoa yako inapata uhai. Nasema kazi yako inapata uhai, kwa sababu neno, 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 neno. Ezekiel alipata ufunuo akajua kama Mungu ananiambia kwamba nitabiri juu ya mifupa mikavu, huyu Mungu yuko ananipima. Ndio maana Ezekiel akamwambia ni wewe wajua. Kwani Ezekiel alijua kwamba kwa kitabu ya Mwanzo aliyetenganisha nuru na giza ni neno. Kitu ya pili, Ezekiel alijua mkitabu ya Yohana neno ni Mungu, na neno akisema mambo yanabadilika. Neno lake kufanya kazi Maisha yako. Nasema neno yaanze kufanya kazi kwa maisha yako. Neno yaanze kufanya kazi kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio Mungu akuone huruma. Sio Mungu atuone huruma. Sio Mungu atuone huruma. Maisha yako imekuwa ya kulialia sana. Maisha yako imekuwa ya kusema sema sana. Maisha yako imekuwa ya kutupiliwa tupiliwa sana. Lakini tarehe ya leo nasema neno, nasema neno, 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 neno. Na miaka ilienda wakasema hautaolewaka. Ya. Sikia. Waliona umekawilia nyumbani wakasema hautawahi olewa. Naitangaza kama nabii aliye hai. Mungu wa madhabahu hii. Huyu Mungu ambaye ni neno. Aseme neno tarehe ya leo, adui zako, adui zako, adui zako wajute kuzaliwa. Nasema adui zako wajute kuzaliwa. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Nasema neno, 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 neno ianze kushika maisha yako. Nasema neno, neno ianze kulokaliza shida yako. Nasema neno ianze kuambatana na maisha yako katika jina la Yesu. Kuna dada moja Uvira. Dada moja Uvira alikuwa ameeneza miaka 38. Alipoeneza miaka 38 Kongo, wakati anapita kwa community wanaanza kumuita shangazi, wanamuita kesheni, wanamuita aliyekawia kuolewa. Yaani tuseme kwa Kiswahili gani sijui. Sasa huyo dada alikuwa amekaa nyumbani, matumaini ilikuwa imekatika. Akipita kwa barabara, watoto wadogo wanasema huyu amekesha, hataolewaka, hawezi olewa. Lakini kinachonibariki, huyo dada aliwahi kutia agano akasema sitawahi kosa ibada hata kuwe nini. Siku moja mvua ikanyesha nyingi sana. Dada akasema niwahi kutia agano kusema sitawahi kosa ibada. Dada akachukua umbrella yake akafungua akaitia juu, sketi yake akapandisha, anaenda kwa ibada na Bible yake na nyimbo za wokovu. Wakati anaenda kwa ibada, kulikuwa mzungu mmoja kwa gari na alikuwa akienda kwa ibada. Akamwona huyo dada iko na Bible na umbrella yake, akamsimamisha, akamwambia dada, unaweza ingia kwa gari. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Dada akasema, akaanza ile masifa ile ya wadada, ile masifa ya wadada. Mimi siwezi ingia, najua naenda kwa ibada. Akamwambia hata mimi naenda kwa ibada. Dada akaingia. Huyo kijana akamwambia unaenda kanisa gani? Oh, kanisa tuko hapo juu. Kijana akamwambia na mimi naenda kwa hiyo kanisa. Twende pamoja. Walipoenda pamoja kwa kanisa, walipofika kwa ibada, wakakuta kwa kanisa hakuna mtu. Hakuna pastor, hakuna mama pastor, hakuna Mkristo yoyote, hakuna mtu yeyote. Wakabaki nje. Kijana akamwambia dada, naona hakuna mtu. Na mimi leo nitakuwa mhubiri. Na topic yetu ya leo nasema I love you. Haleluya. Haleluya. Sasa dada, ile I love you huwa anasikia hizi mafilamu za wa Nigeria. Miaka ilikuwa imeenda sana, hajawahi ona mtu anamsimamisha, mtu hajawahi kumwambia kitu. Dada akasema ungesubiri niambie kwanza, niulize Mungu aseme ndio nikuje nikupatie majibu. Ule mzungu akamwambia hakuna mambo ya Mungu, Mungu peke yake ndio huyo amesema tayari. Walitoka pale, mzungu akamwambia nipeleke kwenu. Walipoenda kwao, mzungu akasema kuanzia leo nakuoa. Palikuja karibia gari 40 kwenda kumwoa ule dada. Na walipofika pale, watoto na wamama na wababa waliokuwa wanasema huyo dada wakasema, Kesheni kuna nini? Kuna vita ama enda kufungwa? Kumbe ilikuwa ni sherehe ambayo ilifanyika. Sikia, Mungu bado anaruhusu. Bado Mungu anaruhusu maadui zako waongee. Bado Mungu anaruhusu maadui zako waseme. Waseme wanavyotaka, waongee wanavyotaka, wakukalie vikao wanavyotaka. Lakini anayekuwa na neno la mwisho ni Mungu peke yake. Nasema hivi, anayekuwa na neno la mwisho ni Mungu peke yake. Biblia yangu inasema ya kwamba Israeli inajikuta mbele ya bahari ya Shamu. Ilipojikuta mbele ya bahari ya Shamu, maandiko yanasema Musa anamulilia Mungu. Israeli nayo inamulilia Mungu. Na walipomlilia Mungu, maandiko yanasema Israeli inamwambia Musa, unatuleta huku tufe ama tufe nini? Lakini kinachonibariki ni hiki, huku nyuma naona Farao na jeshi lake wakikuja wakifuatilia Israeli. Biblia yangu inasema ya kwamba Mungu akawatenga na nguzo ya moto. Wanaweza kuwaona lakini hawatawaangamiza. Magonjwa yatakupata lakini haitakuangamiza. Shida zitakupata lakini hazitakuangamiza. Matatizo yatakupata lakini haitakuangamiza. Biblia inasema Mungu akawatenga na nguzo ya moto. Wanawaona wanavyoendelea, wanaona wanavyoenda. Sikia, adui yako ataona unavyoendelea, ataona kila kitu unafanya, lakini nguvu ya kukumaliza hatakumaliza. Ndio maana Mungu akaruhusu shetani uende kwa Ayubu, fanya kila kitu, lakini malizia pale. Lakini sikia, wacha wasikusumbue. Sikia, wanaweza funga hizi vitu zingine, lakini maisha yako kwa mikono ya Mungu peke yake. Iko kwa mikono ya Mungu peke yake. Kumbe kuna wakati Mungu na adui zako wanaongea. Mungu na shetani wakaongea, akaambia uende kwa Ayubu. Kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu ile shida ikupate, lakini haitakumaliza. Kinachonibariki ni hiki. Mungu akaambia Musa, mbona unanililia uko na nini kwa mikono yako? Mungu akamwambia fimbo. Musa akasema fimbo. Akamwambia chukua hiyo fimbo, piga mbahari. Alipopiga mbahari, njia ikaonekana. Ya. Musa alikosa revelation ya kujua kwamba Mungu wetu ni mti wa uzima. Ni mti wa uzima. Musa alikuwa na Mungu kwa mkono, lakini alikuwa hana ufahamu. Alikuwa hajui. Wewe uko na Mungu ndani yako. Uko na Mungu ndani yako, lakini hauna revelation. Hauna ufunuo. Ndio maana adui zako wanaendelea kukumaliza. Hauna ufunuo. Haleluya. Haleluya. Sema sitaogopa. Bwana yuko pamoja nami. Sema Bwana yuko pamoja nami. Sema Bwana yuko pamoja nami. Biblia yangu nasema ya kwamba Musa akafungua bahari. Wana wa Israeli wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakapita. Maadui wakafikiri ya kwamba ile njia ambayo Israeli ilipita na wao watafanya nini? Kumbe njia ya baraka yako ni kaburi ya adui zako. Hawajanielewa vizuri. Nimesema hivi, njia ambayo Mungu alikupitisha ndani, njia ya baraka yako ni kaburi ya wanani? Ndio maana Mungu anawacha wakuwe wengi sana, wakufatefate sana, ili awaangamize. Ili afanye nini? Sikia. Haleluya. Haleluya. Daudi anasema hivi, nami japopita kati ya bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa. Sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana uko pamoja. Eti gongo yako na fimbo yako vyanifariji. Kinachonibariki, subiri. Kinachonibariki ni kinasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Narudilia, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Bila maadui hakuna baraka. Inabidi maadui wawepo ili Mungu aandae meza mbele yako. Inabidi vita viwepo Ili ushindi ikuwe. Na ndio maana maandiko nasema kwamba watakupiga vita lakini hawata, yaani maadui watakuwa wengi sana, sio moja. Maadui watakuwa wengi sana lakini hawata kushinda. Tarehe ya leo Mungu aseme neno juu ya maisha yako. Simama kwa miguu yako. Nasema Mungu aseme neno katika jina la Yesu. Nasema Mungu aseme neno katika jina la Yesu. Mungu aseme neno katika jina la Yesu. Nasema Mungu aseme neno katika jina la Yesu. Na neno hii ikavae mwili katika maisha yako katika jina la Yesu. Naona jinsi milango yako inakuwa wazi. Maandiko nasema ya kwamba malango yako yatawekwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Na tarehe ya leo Baba afungue milango yako, afungue milango yako, milango ya fedha, milango ya pesa, milango ya ndoa, milango ya baraka, milango ya heshima, milango ya safari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, mwambie Baba fungua, fungua. Mwambie Bwana sema neno, sema neno. Mwambie Baba sema, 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 sema. Mwambie Jehova sema neno, sema neno, sema neno juu ya maisha yangu, sema neno juu ya ndoa yangu, sema neno juu ya familia yangu, sema neno juu ya watoto wangu, sema neno juu ya boma langu, sema neno juu ya kazi yangu. Mwambie Baba sema neno, mwambie Bwana sema neno. Anza kuomba, fungua kinywa chako, pandisha viwango vya maombi, pandisha level ya maombi. Toka katika ukawaida, anza kuomba kwa imani, maana neema ya Bwana inatembea kwa muda huu, maana uwepo wa Bwana unatembea kwa muda huu. Sema Baba, nitenge na hii shida, nitenge na hii shida, nitenge na hii shida. Watu wamesema, watu wameongea, adui wameongea, ya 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 ya, katika jina la Yesu.